Kumwabudu Mungu ni kama njia, ni kama barabara. Barabara isipopaliliwa, isiposembuliwa na isipotengenezwa hubadilika na kuwa pori. Na hivyo hivyo falsafa ya kumwabudu Mungu yapaswa kuwa kama njia ya kila siku ili nyasi zisiote. Kwa nami nasogea tena mbele yenu viongozi wa dini kwamba mimi nitakuwa pia ni kiongozi naitembelea njia hiyo kila wakati ili nyasi zisiote zinazoweza kutudondosha na tukashindwa kuwa watawala na viongozi wazuri. Nafahamu kwa dhati kabisa kwamba ushirikiano mnaouomba kutoka kwenu una maana kubwa sana. Ukisoma vitabu, ukisoma Biblia na ukisoma Qurani, kumeoneshwa nafasi za viongozi na namna ambavyo viongozi walishiriki kwa namna moja pana kuweza pia kuwasaidia na kuwainua walio chini. Kwa ninyi viongozi wa dini, natambua kwa dhati kwamba moja jukumu lenu ni kutusaidia, kutuonyesha njia, kutukumbusha ili wakati wote tutende haki na tutende matendo mema yanayoweza kututambulisha na kumtambulisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka ngazi ya juu hadi ngazi ya chini. Ndugu viongozi wa dini, nafahamu kwa dhati kabisa nafasi kubwa ya taasisi za kidini kwa serikali. Taasisi nyingi sana za kidini zimekuwa na mchango mkubwa sana wa kutoa huduma za kijamii katika mkoa wetu. Tuna hospitali, tuna shule na tuna huduma zingine ambazo zinamilikiwa na taasisi za kidini. Na kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa serikali tukibeza viongozi wa dini, tunazibeza taasisi ambazo zimeokoa watu, zimetibu watu, zimeelimisha watu pamoja na kuleta mshikamano kwa watu. Kwa naendelea pia kutoa rai kwa viongozi wenzangu wa serikali kwamba taasisi za kidini zinapopata changamoto yoyote ile, ni muda mwafaka wa sisi kukimbia ili kwenda kutatua changamoto hizo, kwa sababu taasisi hizo zina mchango mkubwa katika kuelimisha, kuponya na michango mingineyo kwa Watanzania wenzetu. Lakini pia nafahamu mchango mkubwa wa taasisi za dini katika kuimarisha tamaduni na katika kuimarisha maadili kwa Watanzania. Mwanadamu kwa asili yake, wazungu wanasema ni egoistic na ni selfish. Na kwa mantikio ndio maana anadhibitiwa kwa kutumia taasisi au vyombo mbalimbali. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeundwa kumdhibiti mwanadamu. Tamaduni zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Magereza, polisi na vyombo dola vimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Lakini taasisi za kidini nazo zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Lakini dini pia zimekuwepo kumdhibiti mwanadamu. Cha ajabu ni kwamba sisi kwenye upande huu wa serikali tumetunga sheria, tumetunga katiba, tuna vyombo vya dola, lakini bado huwa inatokea watu hawaheshimu vitu vyote. Na mpaka mwisho polisi na vyombo dola vinahangaika kuweka mabango kwamba tii sheria bila shuruti, vikiamini kwa yakini kwamba wapo watu watakaotii sheria kwa shuruti. Vyombo dola pia vinahangaika kuwa na bunduki, kuwa na mabomu, kuwa na kila kitu, zote hizi zikiwa anadhibitiwa mwanadamu. Lakini ukienda kwa viongozi wa dini, ukuti bomu, ukuti bunduki, na watu wanamwamini. Huu ni ukweli kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kufanya jambo lolote, kwa sababu wao wameimarisha imani na sio nguvu. Na hii falsafa ndio nami ninayotembea nayo. Imani yenu mnayoijenga kwa waamini wote, msisite kutujengea sisi kama viongozi wa serikali, ili nasi tutawale na kuongoza mkoa wa Dar es Salaam kwa akili na kwa imani na sio kwa nguvu.